Simechoka, huzuni tu, Huzuni kwa kweli, tumejitahidi lakini Mungu tayari alikuwa shapanga kuwa PSG watachukua hii kikombe, lakini kuna wakati mwingine pia tutajibidisha mpaka tuhakikishe nasi tumeingia katika Champions League Yeah.
Huzuni kwa nini? Tena. Hiyo game imekufurahisha, kila kitu imekufurahisha ama kuna vitu Arsenal ilikuwa inafanya iko na kufurahisha hata kidogo?
Arsenal wamefanya bidii japokuwa hawajachukua kikombe, lakini wamefanya bidii na nimefurahia katika game zao.
Mfano Arsenal.
Actually,
Yeah, ni kuangalia kwa sura sahihi naona tu umechoka. Nini shida?
Wacha tu tuseme tu kweli. Mi nikiwa mmoja wa fans wa Arsenal, the previous game actually they thought tumewin. So tumekuwa reluctant. So we didn't know that PSG actually it's a strong team na tukasahau. Actually hizo penalties from the beginning game ilikuwa inaenda vizuri, tunashukuru Mungu. I don't know what happened hapo dakika za mwisho mwisho. First half game ilikuwa mzuri, saa hii imeenda oh, watu wanaangushana, mnapigwa yellow card zimezidi, so maybe hizo yellow card hizo zimefrustrate watu.
Arsenal.
Yes.
Namna gani?
Shwari sana.
Tumetoka pale game bana, mambo mbaya. Ulikuwa una expect hiyo kitu?
Sikuwa na expect, nilichukulia hii game, by the way game ilikuwa ngumu, lakini
Nimewatch game Raya bana, mko na kipa mzuri sana Raya. Mmejaribu lakini kwa 90 minutes hata unaona mlikaliwa sana. Nilifanyika bana hapo kwa so ulikuwa na because tuliona kwa game kwa umekaliwa. Je, bado uko shocked ati mmepigwa kwa penalties?
Okay, nimeamini enyewe kitu naweza nikalaumu players wameingia pale na kudefend. Hata ukiangalia baada ya wale jamaa kukomboa ile bao, Arsenal wameanza kufunguka na kidogo mpira wao pia umeanza kufunguka. Labda wangeanza kufungua ile first half, hii game ingeisha tu ndani ya 90 minutes.
Hivyo because Brand, hapana wana kwa brand.